Meek Mill ni moja kati ya wasanii ambao wamezungumza kuhusiana na tukio la P Diddy ambaye hivi karibuni aliweza kutiwa hatiani kwa mashtaka zaidi ya 11 na kuweza kukanusha mashtaka yote. Kwa sasa hivi P Diddy yupo katika gereza la Minneapolis ambalo ni moja kati ya magereza makubwa na yenye vitendo hatarishi zaidi duniani. So inatajwa kuwa moja kati ya magereza yenye wafanyakazi wachache mno. Kwa hivyo watu wengi ambao ni wahalifu wamekuwa wakitawala gereza hilo na kujichukulia sheria mkononi, lakini kuua imekuwa ni kama prestige ama ufahari kwenye gereza hilo. So P Diddy yuko katika uangalizi mkali kutokana na ukubwa wake katika dunia hii, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kujibu mashtaka hayo moja baada ya lingine kutokana na ukubwa wa mashtaka ambayo yamekuwa yakimkabili ya vitendo vya udhalilishaji pamoja ikiwemo ulawiti wa wanawake pamoja na wanaume. So rapper Meek Mill ambaye ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa chini ya P Diddy wa muda mrefu sana ameweza kufunguka mazito na kusema kwamba yeye pia ni mhanga wa matukio hayo ambayo Diddy amekuwa akiyafanya. Na ikumbuke tu kwamba moja kati ya watu ambao waliweza kumkabidhi P Diddy Justin Bieber, kumkabidhi Justin Bieber kwa Diddy ni huyu Meek Mill Wora, na ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanajua kabisa kwamba Diddy anafanya 1 2 3, lakini wakaweza kumchukua Justin Bieber na kuweza kumkabidhi kwenye mikono ya Diddy. Na kilichomtokea Justin Bieber ni kwamba alikuwa anapewa kila kitu na lakini aliachwa vivyo hivyo. Kwa mujibu wa maelezo ya blog moja ya huko nchini Marekani, alikuwa anapewa kila kitu ambacho sisi tunahisi kinaweza kikawa kinampa furaha, lakini aliweza kupata depression kubwa kutokana na vitendo ambavyo amekuwa akipatiwa akifanyiwa na watu hao. So lawama zinaenda kwa Meek Mill Wora, lakini pia zinaenda kwa wazazi wa Justin Bieber ambao pia walichangia zaidi kuweza kumkabidhi Justin Bieber kwa P Diddy. So na Meek Mill mwenyewe amezungumza na kusema kwamba anajutia sana. Anajutia sana kitendo hicho ambacho amekifanya na P Diddy, lakini ameeleza sababu za kufanya hivyo zilikuwa ni ugumu tu wa maisha kutokana na kwamba alikuwa mtoto wa kimaskini na hivyo akaamua kujiingiza katika mitego ambayo Diddy alikuwa akiwategea. So bado tunaendelea kufuatilia stories zinaendelea kumwagika. Ikumbukwe tu watu ambao wanatajwa kwenye listi kutoka Afrika ni Burna Boy, Davido, ingawa Davido bado haijawa popular zaidi, lakini watu ambao waliwahi kukutana naye na kususpectiwa kufanya naye vitendo hivyo ni msanii Diamond Platnumz kutoka Tanzania na msanii Burna Boy pamoja na Wizkid kutoka nchini Nigeria. Na moja kati ya vigezo ambavyo vinatuthibitishia hilo ni ushindi wao katika tuzo za Grammy. Ingawa Diamond hana tuzo ya Grammy, lakini amekuwa na mafanikio makubwa sana kwenye career yake. Lakini Wizkid pamoja na Burna Boy ni watu ambao pengine wameweza kugongewa muhuri kutokana na kupata tuzo ya Grammy, lakini pia kuweza kujaza katika uwanja wa O2 Arena ama Oxygen Arena. So una maoni gani juu ya hili? Burna Boy anahusika kwenye hili ama Diamond ama Wizkid na ama rapper wengine wasanii mbalimbali kutoka nchini Marekani ambao wametajwa? Wewe una lipi la kuzungumza kuhusiana na issue hii? Bado tunasubiri hukumu na uchunguzi bado unaendelea. In and Europe.